Moja kati ya mchezo ambao ni mzito kwa siku ya leo ni pamoja na mchezo wa leo, nikizungumzia mchezo wa KVZ ambapo kimsingi walimkaribisha Dar es Salaam Young Africans katika dimba la Aman, New Amaan Stadium ama complex lililopo pale Zanzibar kwa Rais Hussein Mwinyi. By the way, ni moja kati ya mchezo msafi kweli kweli ambapo kimsingi wametoshana nguvu, nikizungumzia 0-0. Tumemshuhudia Arandi wa Bongo, Arandi wa Zanzibari, KVZ, uwezo ambao ameonyesha umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. So kuna nyakati ambazo KVZ uwezo wao ulikuwa strong kweli kweli, na kuna nyakati ambazo Dar es Salaam Young Africans chini ya Miguel Gamondi, kocha ambaye amemfundisha Messi, uwezo wake nao umekuwa uko poa sana, kwa sababu tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika. Pira moja ilikuwa zito kweli kweli, ambapo kikosi cha Yanga wengi ni watoto wadogo, lakini pia watu wazima wamekalishwa bench kwa ajili ya kushuhudia mtanange mzito kweli kweli, ambapo kimsingi watoto wadogo wameonyesha ukubwa ambao umekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. So kongole kwa watoto wadogo ambao binafsi wameonyesha makubwa kweli kweli, licha kwamba waliweza kumgaragaza KVZ ambapo kimsingi wameweza kumiliki mpira kwa muda mrefu, ambapo wamemiliki mpira asilimia 53, lakini pia huku KVZ wamemiliki mpira asilimia 46. By the way, ni swala kubwa ambalo kwa kile ambacho wamekifanya. Gumzo zaidi ni swala zima la Okrah Magic kuingia katika kipindi cha pili. Uwezo wake umekuwa uko fresh kweli kweli, kila kidaka mpira watu wamekuwa wakimshambulia watu wanne watano, nikizungumzia wapinzani wa KVZ ambapo wamejua kabisa huyu ni Okrah Magic ana uwezo mkubwa kutokea huko Ghana. By the way, tumeshuhudia kichwa ambacho alikuwa anawania mpira wa juu, lakini pia akajikuta anapigwa kichwa kwenye paji la uso, kwa chini kidogo hapa kwenye pua. So ni swala zima ambalo limetake over na limeshika vichwa vya habari kwa siku ya leo, ama limeshika hatamu kwa siku ya leo. Tumeshuhudia kile ambacho alichokifanya, akadondoka mapema kabisa katika uwanja, lakini pia kushindwa kuendelea na mpira imekuwa ni gumzo sana katika mtandao wa kijamii. Sasa Shaffih Dauda kupitia ukurasa wake wa Instagram binafsi amefunguka kwa kile ambacho kimefanyika. Nisikize kwa umakini, na kama bado hujasubscribe ndio wakati wako, subscribe kwa wingi, share, like na comment, tutazidi sana kuwa mjanja kila siku. Baada ya mchezo kumalizika, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi amesema mchezaji wao Augustine Okrah alipata jeraha la kichwa dakika 58, hivyo alishindwa kuendelea na mchezo na kwa wakati huu hakuwa sawa, lakini kwa sasa yupo vizuri kiasi. Licha ya hivyo, Gamondi ameongeza kwa kusema klabu inaendelea na taratibu zake za kawaida inapotokea ajali kama hii, hivyo Okrah atapelekwa hospitali kwa uchunguzi na matibabu zaidi. Hicho ndicho ambacho amezungumza Gamondi, ambapo comment za wadau kama mtangazaji wa taifa amesema mzee wa musindano Okrah Magic. Kiujinga amesema wakati anaondoka TZ wachambuzi wote mlikuwa mnasema kana kwamba ndiye mchezaji mlevi zaidi. Mimi naona msibadili maneno yenu. 26.com Sheba TZ akasema tu TZ official Gabon akasema ndo shida ya kupania sana kuonyesha walichokuacha kimakosa. Get well soon Okrah. Kibona Jera amesema hivi unacheza namba ya nani hivyo? Mbona kama ameanza kumaliza mwenzake mapema sana, yaani hata mapinduzi hata achezee mwenzie Okrah atateseka sana. Comment ya mwisho hapa inaitwa Obdi akasema marehemu aliyewekwa kwenye sanduku alifufuka na baadaye akaendelea kulewa, sasa kaamua tena, tusubiri tuone mwisho wa picha. Hiyo ni comment za wadau ambapo wamefungua kupitia ukurasa wa Instagram wa mtangazaji maarufu kabisa, mtangazaji nguli ama mchambuzi nguli, namzungumzia Shaffih Dauda kutokea Clouds FM. Maoni yako ni yapi kuhusu swala zima kile ambacho kimemtokea? Lakini pia sisi wadau wa mpira tumekuwa tukimwombea kila siku aendelee kudumu, lakini pia kwa kile ambacho kimefanyika siku ya leo dharisheni kabisa na tunatumaini kabisa mchezo ujao ataweza kurejea katika hali yake na atakuwa yuko poa kabisa. Mimi naitwa Presenter Rich, comment yako ni ipi hasa kwa kile ambacho amezungumza wadau wa mpira? Once again, call me Presenter Rich. Hii ni Rich Media.